Tunavyoheshimu mataifa mengine. Na katika kulinda maslahi ya nchi hakuna mbadala. Katika kulinda maslahi ya nchi hakuna mbadala. Ni lazima tuhakikishe tunalinda utu, heshima na uhuru wetu. Tutaendelea kuongozwa na misingi ile ile ya sera ya nje iliyoasisiwa na waasisi wetu ya kutofungamana na upande wowote. Msimamo wetu ni umoja na ushirikiano badala ya mgawanyiko, majadiliano badala ya amri au mabavu, na haki badala ya visasi. Taifa la Tanzania limejengwa kwenye misingi ya amani na utulivu wa kisiasa. Nguvu yoyote inayokusudia kuchafua misingi hiyo hatutokubaliana nayo. Asante waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine tutaendelea kuimarisha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ili tuhakikishe ulinzi wa mipaka yetu na ulinzi wa raia na mali zao uko kwenye mikono mizuri au mikono salama. Vile vile taifa la Tanzania litaendelea kutimiza wajibu wake wa kuchangia misheni za ulinzi wa amani za kikanda na kimataifa. Mheshimiwa Spika, tumezungumza masuala mengi, ila msingi wa mafanikio ya yote haya ni utawala wa sheria, uadilifu na uwajibikaji katika kila ngazi, kuanzia juu mpaka chini. Kufanikiwa kwa yote tuliyoyasema ni kuwa na misingi imara, kuhakikisha wananchi wananufaika na rasilimali za nchi pamoja na kupata huduma wanazostahili. Tutaelekeza jitihada zetu kwenye mapambano dhidi ya rushwa, ufisadi, ubadhirifu, uzembe, ukosefu wa nidhamu na ukosefu wa maadili. Ni lazima tudhibiti wachache wanaotaka kuturudisha nyuma kwa kuendekeza maslahi binafsi. Aidha, ili kuimarisha uwajibikaji serikalini, tutaendelea kutekeleza programu za maboresho ya utumishi wa umma ikiwemo matumizi ya mifumo ya upimaji na utendaji kazi. Wajibu huenda na haki au haki huambatana na wajibu. Hivyo basi, pamoja na kuwataka watumishi wa umma kuwajibika ipasavyo, tutaendelea kuboresha maslahi au maslahi yao kadri uchumi utakavyoruhusu. Mheshimiwa Spika, vile vile tutaimarisha uwajibikaji na utendaji wa mashirika ya umma. Kuelekea 2030 tutafanya mageuzi ya mashirika ya umma ili kuboresha ufanisi, uwazi na tija. Tunataka kuongeza sio tu gawio ambalo serikali inapokea, lakini pia kufikia lengo la mashirika na taasisi za umma kuchangia angalau 10% ya mapato yote yasiyo ya kikodi.